Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hadithi ya leo, ndugu zangu Waislamu, ni hadithi iliyopokewa na Ummi Salama Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja amesema, innama ana basharun, hakika si jambo jingine, mimi ni mwanadamu. Wa innakum takhtasimuna ilayya, na hakika yenu nyinyi mwateta hapa kwangu, mwatafautiana. Walaalla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'dhin, na huenda baadhi yenu mtu akawa aijua zaidi hujja yake, ajua zaidi kujieleza kuliko mwingine. Faaqdhiya lahu binahwi ma asma'u, nikamhukumia kwa namna nilivyosikia. Faman qadaitu lahu bihaqi akhihi, yoyote nitakayemhukumia nikampa haki ya ndugu yake, fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, ajue kwamba mtu huyu nimemkatia kipande katika moto. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hadithi hii, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa ufaswaha wa kuzungumza. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia ndimi zao ni tamu, wajua kujieleza. Ni watu ambao akiketi akizungumza na wewe, basi maneno yake yatakuvuta. Ikiwa ni kesi, utaona kwamba haki ni yake. Yaweza kuwa yuwadhulumu katika kesi ile, yachukua haki ya mtu, lakini kwa sababu ya ufaswaha alionao, kwa sababu ya uhodari wake katika kupangilia maneno, akautumia ufaswaha ule na uhodari ule wa kupangilia maneno mpaka mwisho akachukua, akapokonya haki ya mtu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yoyote atakayetumia ufaswaha wake, uhodari wake na kupangilia kwake maneno akachukua haki ya mtu, Mtume asema fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, ajue mtu huyu kuwa namkatia kipande katika moto. Leo ndugu zangu watukufu wa Islam, ndiyo ulimwengu tunaoishi. Mtume alayhi salatu wassalam ameuzungumza ulimwengu kama huu. Ukisoma Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya Wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu lkhisam. Kuna watu ambao Mtume aambiwa, kuna baadhi ya watu ambao yujibuka qawluhu fi lhayati dunya, Mwenyezi Mungu amewapa ufaswaha wa kuzungumza, maneno yao yavutia, lakini mtu kama yule atumia uhodari wa maneno ilhali moyoni mwake ni nifaqi ndiyo iliyojaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwatutahadharisha ndugu zangu Waislamu kwa watu wenye sifa kama hizi katika hadithi yetu ya leo, kwamba usitumie uhodari uliopewa na Mola ukaanza kudhulumu haki za watu, ukaanza kuitumia ilmu yako kuwanyanyasa watu wengine, ukaanza kuutumia uwakili wako kuwadhulumu watu wengine haki zao, kwa sababu hukuki zote zile na kila unachokichukua ujue ni sehemu katika moto. Ndugu yangu Muislamu, wajichukulia na wajiwekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu barobaro, ambaye leo Mwenyezi Mungu amekupa uhodari wa kuzungumza, amekupa anaqatul madhhar, madhhari mazuri, ukiangaliwa wapendeza. Unapoutumia ulimi wako kuwachezea mabinti za watu, kuvunja ndoa za watu, lifanye hili unalolifanya, lakini ukijua ya kuwa ni neema Mola amekupa na neema ile waitumia kwa namna ambayo sivyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine alituambia, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu, alhaqu la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Haki haipotei, dhambi haisahauliwi, mwenye kulipa Mola hafi. Ulifanyalo leo ndilo utakalofanyiwa kesho. Ule uhodari wako wa ulimi unaotumia leo ukawaharibu mabinti za watu kwa ufaswaha na kwa senti ambazo Mwenyezi Mungu amekupa, kwa nafasi ambayo Mola amekupa, itumie nafasi ile, lakini ujue ya kwamba ad-dayanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Na hii ndugu zangu Waislamu ndio hadithi yetu ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kuna baadhi yetu wamepewa faswaha ya kuzungumza, uzuri wa kujieleza, lakini watu kama wale hutumia ufaswaha ule na ndimi zile kwenda kuwadhulumu na kuwanyanyasa watu wengine. Wajue watu wale wanapowadhulumu watu wengine kupitia kwa ndimi zao, wanapofanya maasi kupitia kwa ndimi zao, wanapowachezea watoto wa watu kupitia kwa ndimi zao, wajue ya kwamba i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu, wajue ya kwamba innama aqta'u lahu qit'atan minan nar. Na hii ndio hadithi yetu ya siku. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri, atupe husnul khatima, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La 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 la.